Yake uone kama anakutii. Mungu akaingia kwenye mtego, akatoa ulinzi kwa Ayubu. Shetani akaenda kutekeleza matukio kwa Ayubu, na wote mnaojua kusoma Biblia mnajua hilo eneo. Akaua watoto wake wote, naye akafilisiwa na akapigwa na majipu. Kwa nini? Ni Mungu ndiye aliyeruhusu hiyo mambo yatokee. Ndio maana nimesema ya kwamba njia ya pili ambayo shetani anaitumia kuharibu maisha ya watu ni njia ya uchawi. Na uchawi ni mtu anayeweza kukunenea mabaya, ni mtu anayeenda kwa mganga kuzungumzia mabaya. Huo ni uchawi, hata kama ni kwa mdomo ana kwa ana, huo ni uchawi na ushirikina ambao shetani huwa anautumia. Sasa maisha ya watu wengi huwa yanaharibika kwa njia hiyo pia, ambayo shetani ameiweka kama mtego, na watu wanaenda kule. Wengine ni watu wa Mungu wanaenda kule, wengine hata wameokoka wanaenda kwenda kule, wanajiibaiba wanakwenda. Wengine hata ni watu wenye imani ya Mungu, kupitia dini tofauti tofauti, wanachepuka wanaenda kule kwenye madhabahu za waganga au kwenye madhabahu zile za majini zimewekwa, au kwenye madhabahu zingine zozote zimewekwa, wanakwenda kwenye zile madhabahu, lakini wao ndio wanakwenda kupeleka taarifa za mambo ambayo wanataka yatendeke, kama ni ya uharibifu, kama ni ya namna yote, yanatendeka kule. Lakini shetani yeye amejitegesha kwenye lile eneo kutengeneza, kusababisha ule uharibifu uweze kuja, lakini hawezi kuufanya pasipo matamko ya watu wanaokwenda kuyatamka kwenye zile madhabahu ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya utekelezaji wa mambo ya shetani juu ya maisha ya watu. So hilo ni eneo ambalo pia shetani anafanya kazi. Kwa hiyo akikukosa kosa kwenye mizimu, unakutana huku na mashetani wengine wanaitwa mashetani mtu, shetani mtu, yani mashetani watu ambao kazi yao ni kulani maisha yako, na hao wanakaa kwenye zile madhabahu za waganga. Na ndipo anasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Mambo haiwezi kuharibika. Shetani hawezi kuharibu mambo kwenye maisha yako, hawezi kuharibu biashara yako, hawezi kuharibu ndoa yako, isipokuwa lazima awe na details zako, awe na maisha yako, awe amepewa taarifa zako, na anayepeleka taarifa zako ni adui yako. Shetani anapata mlango wa kutekeleza matukio ya kishetani kwenye maisha yako. Eneo la tatu ambalo shetani anafanya kazi, kama vile Mungu ana utatu mtakatifu, nimesema naye shetani ana utatu wake anavyofanya kazi. Eneo lingine ambalo anafanya kazi ni eneo linaitwa mimi naita kuwa ni roho ya nyoka. Shetani kupitia roho ya nyoka. Shetani kupitia roho ya nyoka au roho ya udanganyifu. Na hii huwa shetani anatumia saikolojia ya mtu. Kwenye hili eneo shetani huwa anatumia saikolojia ya mtu, yani akili ya mtu mwenyewe. Yani shetani anakuja kwenye akili yako, anaibadilisha akili yako na unaanza kutembea kwenye matakwa yake. Inaitwa roho ya nyoka. Na hili ni eneo la tatu ambalo shetani anafanya kazi, roho ya nyoka. Na hii roho kazi yake ni kuingia kwenye ufahamu wako. Ni shetani anakutapeli ufahamu wako, anaanza kubadilisha mindset yako, na unajikuta unaishi kwenye matakwa yake. Hauishi tena kwenye matakwa ya Mungu, hauishi tena kwenye mapenzi ya Mungu, unaanza kuishi kwenye matakwa ya shetani. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, naye Hawa alipoenda au Eva kwa lugha nyingine, Hawa ama Eva, mnajua mnavyoita, aliyekuwa mke wa Adamu katika bustani ya Edeni, akatoka kwenda kutembea tembea huku na huku kuangalia mandhari ya bustani, akakutana na shetani akiwa kwenye roho, akiwa kwenye umbo la nyoka. Lakini hapa unaona kile ambacho anakifanya shetani, akaanza kudili na akili ama ufahamu wa Eva.
Akafanikiwa kumdanganya. Alipomdanganya akabadilisha mindset yake. Eva akaanza kutembea kwenye matakwa ya shetani, si kwenye matakwa ya Mungu tena. Ikambidi mpaka aenda akamshawishi mume wake Adamu, wote wakajikuta wanatembea kwenye matakwa ya shetani. Na kilichotokea ni nini? Wakaanza kukosana na Mungu, wakaanza kumkosea Mungu. Hata leo hii watu wengi, unajua Adamu alikuwa ameokoka, ndio maana alikuwa kwenye bustani. Alikuwa ni mwana wa Mungu, ndio maana alikuwa kwenye bustani. Alikuwa ni mtu wa ibada, ndio maana alikuwa kwenye bustani. Sasa hata leo wewe ni mtu wa ibada, yawezekana umeokoka, yawezekana wewe ni mtu wa kufanya ibada za Mungu, lakini kuna shetani anaweza akaingia kwenye ufahamu wako na akabadili mifumo yako ya maisha bila wewe kujua. Na watu wengi ndipo shetani anawachezesha akili. Unaweza kukuta mtu kabisa, unaona anakuambia mimi nimeokoka, mimi nina Mungu, mimi na, lakini ukicheki unamwangalia situation zake, matendo yake, njia zake, mambo anayoyafanya, mawazo yake, unapata mashaka, unaanza kutoa, unasema kama ni Mungu kweli, kwa nini huyu mtu yuko? Lakini yeye anajiamini na ana confidence kwamba ana Mungu na anaomba na anafanya ibada na saa ingine ameokoka, saa ingine ni hivyo ana Mungu, lakini kumbe alishaibiwa ufahamu, alishatapeliwa, ufahamu wa Mungu ndani yake haupo. Shetani alishamkosesha matendo yake, njia zake, mambo anayoyafanya, akili yake anavyofikiri na kutafakari mambo ni kishetani shetani. Yaani unaona amekaa kishetani shetani, lakini yeye anajiamini kuwa kwa sababu saa ingine yuko kwenye wokovu, saa ingine labda ni mtumishi wa Mungu, anatumikia Mungu, anahubiria wengine, anafundisha wengine, kumbe aliyoko ndani yake ni shetani. Na hili eneo shetani anawapiga watu wengi sana kwenye hili eneo. Anawapiga watu wengi, anawageuza mindset zao zinakuwa si za Mungu tena. Biblia inasema Petro alikuwa anaongozana na Yesu, wakafika eneo fulani, Petro akaingiwa na shetani, akaanza kuwaza mawazo ya kinyume kinyume kinyume. Yuko kwenye msafara wa Yesu sawa, wanatembea pamoja sawa, lakini shetani alipofanikiwa kupenya kuingia kwenye akili ya Petro, akili ya Petro ikageuka. Ilipogeuka akaanza kuwaza tofauti na msafara wa Yesu, akaanza kuwaza tofauti na mawazo ya Yesu. Kwa Yesu anasema hiki, Petro hakiingii ndani ya Petro. Petro naye ana mawazo yake tofauti kabisa, anatoa statement tofauti kabisa na mawazo ya Yesu Kristo. Kwa nini? Ameingiwa na shetani. Ndipo Yesu akagundua humu ndani ya kichwa hiki sio mawazo ya pamoja tena ya kimungu kama vile tulivyo siku zote. Akagundua kuna mawazo ya shetani. Akamkemea Petro akamwambia, shetani, rudi nyuma, toka mbele yangu. Lakini wakati huo anakemea shetani, anayeonekana ni Petro. Shetani mwenyewe haonekani. Lakini ameonekanaje shetani? Ni kwa sababu ya mawazo yaliyotoka ndani ya Petro. Yesu akagundua, kwa mawazo haya si Mungu tena, ni shetani. Sasa hayo huwa yanaletwa na nini? Yanaletwa na roho inaitwa roho ya nyoka. Unaweza ukawa tu na mchumba wako, mpenzi wako au rafiki yako, mkaendana pamoja vizuri, lakini tu kuna mahali mkafika akageuka, unaanza kuona situation zake, mbona huyu anaenda tofauti na vile tulivyokuwa tumekubaliana, mbona anaanza kwenda kinyume, mbona anaanza kufanya matendo ya tofauti. Unagundua ya kwamba ni roho ya shetani ambayo inaitwa roho ya nyoka, ambayo kazi yake huwa inabadilisha mindset ya mtu, na hii huwa inakuja kwenye ufahamu moja kwa moja, ni automatically, na huwa inalenga, inapiga ufahamu wa mtu. Inapopiga kwenye ufahamu, Tayari mawazo ya mtu yanabadilika, anaanza kuchenji katika kufikiri, anaanza kuchenji katika kutenda, anaanza kuchenji katika mienendo yake, mambo yanaanza kubadilika. Mnaona tu kwamba mtu huyu anaanza kubadilika, lakini bahati mbaya, hata ukimwambia mbona siku hizi umebadilika, na yeye hajui kama alibadilika, anakuambia hapana, sijabadilika, mbona niko sawa. Umebadilika bwana, mienendo yako siku hizi sio, haiendi kama ilivyokuwa zamani. Mbona niko sawa, ni kuna mambo tu yameongezeka, au tu kuna vitu fulani vimeongezeka, au kuna, atakupatia sababu fulani, lakini yeye pia hajui kama shetani amekwisha mwingia. Na hapo watu wengi wanaharibikiwa, kuna mambo mengi yanakufa, kuna kazi zinakufa, kuna biashara zinakufa, kuna maono yanakufa, kuna mawazo ya kimungu yanakufa ndani ya mtu, kuna misimamo ya kimungu inakufa ndani ya mtu. Kwa nini? Ni kwa sababu roho ya nyoka inafanya kazi. So hayo maeneo ndiyo yale ambayo shetani amekaa, ameinua utatu wake, kama vile Mungu anavyofanya kazi katika utatu mtakatifu kuleta utukufu wake kwenye maisha ya watu. Lakini pia shetani hufanya kazi kwenye hayo mazingira matatu ambayo nimekutajia. Ya kwanza, roho ya mizimu, anajitegesha katika mizimu. Unapozaliwa tu anakukamata, anakunasa, na ukichomoka kule akashindwa kukukamata, atakuja kukukamata huku kwingine. Aidha watu ukutane na jamii ya watu fulani, wanaanza kukuloga, wanaanza kukupeleka kwenye madhabahu za uchawi, wanaanza kukupeleka kwenye madhabahu za uganga, wanaanza kukupeleka. Wasipokupeleka live wewe, watakwenda na jina lako, watakwenda na picha yako, watakwenda na nguo yako, watakwenda na kitu chako chochote, wakuwakilishe kule. Unaona mtu anaenda na picha yako, anakupeleka kwenye madhabahu ya mganga na anakusemea mambo, na mambo yanaanza kutokea. Lazima uwe makini kabisa katika ulimwengu huu, kabisa kabisa, uwe makini, kwa sababu shetani amekuwekea targeti ambazo si rahisi sana kuziruka, isipokuwa tu uwe na Mungu na Mungu asimame na wewe, na ndipo utakapofanikiwa. Mungu akubariki. Endelea kunifuatilia hapa hapa kwenye ukurasa huu wa YouTube na mitandao yote ya kijamii, TikTok, Instagram, hata Facebook. Unaweza tu kuingia hapo ukaandika Upatanisho TV, utanipata YouTube, ama Upatanisho International Church Facebook, na pia Instagram na pia TikTok, Upatanisho International Church. Ni ile international ya INT. Basi usiandike international yote, unaweza kupata vitu vingine. Andika tu ile Upatanisho, alafu unaandika ile international INT, alafu unaandika church. Ni ile international imefupishwa. Ukiweka hiyo code utanipata moja kwa moja kwa mafundisho zaidi, kwa maombi na maombezi, kwa ushauri na kwa namna yote nitakusaidia na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki. Naitwa mtumishi wa Mungu Injinia Mwarukila kutoka Upatanisho International, Dar es Salaam, Tanzania. Ubarikiwe na Mungu. Tukutane hapa hapa kwa mtandao huu kila siku, nifuatilie, nitakuwa na ujumbe katika mitandao hii ya kijamii kwa ajili ya kukufundisha upate kufunguliwa, upate kupata mwangaza wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.